Katika mambo ambayo haraka sana kupelekea kuharibu amani ya miji, na ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuwa akihusia mno Waislamu wasiyafanye, ni al-khuruj ala wulati al-umur, kufanya khuruj, kufanya uasi kwa wenye kutawalia mambo, wa ihdath al-fawdha, na kuzua magomvi. Hadha al-amr qad naha anhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza, bali amepea katika kulikataza jambo hili aliposema kama alipotaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na kadhia ya watawala, faqala tasma' wa tuti'u, utasikiliza, utamsikiliza na utamtii, utatii lilamir, kumtii amiri, wa in daraba dhahrak, hata kama atapiga mgongo wako, chapa mijeledi kweli kweli, uoni mmefanyaje, uoni. Wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, akapiga mgongo wako na akachukua mali yako, fasma' wa ati', sikiliza na utii. Anatulingania Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo kufanya subira ala alhakim, kufanya subira juu ya mtawala, wa adam alkhuruj alayhi, na kutofanya uasi dhidi yake, lima fi alkhuruj min fasadin wa fitan, kwa yale yanayopatikana katika khuruj miongoni mwa fasad na fitna, wa safki dima, na kumwaga damu, wa dhaya'i al-amn, kadhalika na kupotea kwa amani, wa din, kadhalika na dini.